Hawa unaweza ukasema ni sisimizi, lakini hawa sio sisimizi. Unaweza ukajua ni sungusungu, lakini hawa sio sungusungu na wala sio siafu. Hawa wadudu wanaitwa kansimba, na hawa tunawatumia kama kizimba kuchanganyia kwenye dawa za mvuto wa biashara. Umepewa kila aina ya dawa za kuchoma, za kuoga kwa niaba ya kuvuta wateja kwenye biashara, lakini hakuna. Imefikia hatua mpaka umeanza kuzichukia na mpaka dawa zenyewe za asili. Sasa leo mimi nakupa faida. Umekwenda kununua dawa dukani, mwambie akupe kansimba iliyobeba, kansimba iliyoua. Kama hivi unavyoona, hawa wadudu wameua, wamemzunguka. Ukiwachukua hawa ukawakausha vizuri kama hivi, mimi tayari ninao, nimewachukua kama jinsi ilivyo, nimewakausha. Hii ni kwa niaba ya kuchanganya kwenye dawa. Dawa yako inaenda kuwa kali. Ukioga, ukichoma, ukipuliza kwa nia ya kuita wateja kwenye biashara yako, wateja wanakwenda kujazana na wanakwenda kufurika. Hivi ndiyo vizimba vya dawa. Yaani mtu asikuchotee dawa na kukupa. Umeenda dukani umechota tu dawa eti itinginya, kasela, mpapatiko, mala kalilalila, mala mkumbi, mkwegu, sijui mchekacheka, hauna kizimba hiki kizimba cha kansimba. Huo ni uongo. Dawa ni lazima iwe na vizimba na vizimba vyake ndio hivi. Leo nimekuja kukupa faida hii na pengine hujawahi kuisikia faida hii. Itumie hii kizimba hichi, changanya kwenye dawa yako yoyote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa na mvuto mkubwa, utakwenda kupendwa na kwenda kuheshimika kwenye kazi yako, utakwenda kuwa na wateja. Ni dawa nzuri hii kansimba, ni kizimba kizuri cha kuchanganyia katika dawa zako, itumie. Nite Madema au Dokta Maganga, kazi yangu ni kusaidia watu. Ninashika dawa kwa niaba ya kusaidia watu wenye maradhi na shida aina mbalimbali. Unasumbuliwa na matatizo, nitafute, utakwenda kusaidika.